Washukiwa wawili ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa Molo kwa kuwaibia madukani na manyumbani hatimaye imefika. Washukiwa hao aidha walidaiwa kuiba vifaa vya thamani katika afisi za NGCDF Molo mwezi uliopita na walikamatwa na maafisa wa DCI kupitia video za CCTV zilizowanasa kwenye tukio hilo. Jameson Ndung'u na kisa hiki.
Maafisa wa DCI hapa Molo wanawazuilia washukiwa wawili ambao wanatuhumiwa kuiba katika afisi za NGCDF hapa Molo.
Wizi ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 9 na ilifanyika usiku kama stima imeenda. Kufikia leo tarehe 31 tumepata recoveries na tukashika wanaume wawili. Mmoja ndiye alikuwa amehusika kabisa kwa hiyo wizi na alikuwa ameiba vitu kadhaa ya electronics which we have recovered almost 98%. Ile kitu hatujapata bado ni laptop na disk, hard disk, mobile hard disk. Sasa ile tumepata ni computer complete, meko 6 kilogram meko na masufuria na mavikombe. Laptop alikuwa amepeleka kwa fundi na huyo fundi anaitwa Osoro, na huyo Osoro tumekuta ameuza laptop moja na laptop ingine tumerecover. Hata Osoro pia tuko naye. DCIO will follow up na achukue vidole afanye vile inatakikana, so tunaweza peleka hawa kesho.
Hii inaonyeshana ya kwamba tuko na uhusiano mzuri sana kati ya ofisi na idara ya usalama katika Molo Sub County. Tunawarudishia shukurani kuu sana kuanzia kitengo cha DCI kwa sababu walichukulia huu mzigo wetu kama ni wao, na ninahisi ninawaomba wananchi wa Molo constituency wakuwe na uhusiano wa karibu sana na maafisa wetu wa idara ya usalama, kwa sababu wako na usaidizi mkuu sana kwetu, kwa sababu leo ni kwetu kumevunjwa, kesho ni kwa mwingine, lakini tukiwatenga hawataweza kufanya kazi ambavyo inatakikana.
Maafisa hao wameahidi washukiwa hao watafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilika. Nikiripotia NTV mashinani kutoka hapa Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.